Baada ya kuanza kwa sare katika mchezo wa kwanza Ligi Kuu Bara dhidi ya Tanzania Prisons, huku kukiwa na minong'ono ya mashabiki kutoridhishwa na kiwango cha timu hiyo, uongozi wa klabu ya Pamba Jiji ya Mwanza umesema bado una imani kubwa na benchi la ufundi na wachezaji wao na wataweza kufanikisha malengo ya kumaliza kwenye nafasi nne za juu, huku ukiwataka mashabiki kutokata tamaa kutokana na matokeo ya mchezo uliopita. Akizungumza leo Agosti 22, 2024 jijini Mwanza, mwenyekiti wa klabu hiyo Bhiku Kotecha amesema matokeo waliyopata mchezo uliopita ni sehemu ya mchezo wa soka na hayapaswi kuwakatisha tamaa, huku akiweka wazi kwamba motisha kwa wachezaji haukuishia Championship ambapo wameweka utaratibu wa motisha na hakuna mchezaji yeyote anayedai mshahara.
Tokea katika wiki iliyokwisha asikatishe tamaa, ndivyo mpira ulivyo, lazima ukubali matokeo yale, kwa sababu mpira unachezwa wazi hadharani. Ukisema unaingia kwenda kushinda, tulikuwa hakuna haja ya kucheza ligi, sisi tungesema tumeshakuwa mabingwa. Kwa hiyo mpira unachezwa hadharani, unachezwa. Kwa hiyo makosa madogo madogo ambayo yanafanywa iwe ni changamoto kwetu kusaidiana kuyasahisha kuliko kulaumiana. Bado mapema sana, tuna nafasi ya kufanya vizuri. Kocha ni mzuri, ni professional, tumpe nafasi afanye kazi yake. Mimi naamini wachezaji ni wazuri, tuwape support, tusikatishe tamaa. Mambo ya mpira yana matokeo ya namna hiyo. Kwa hiyo ukishakuwa mwana michezo uzoee kwa matokeo ya aina yote, kwa sababu ligi bado, Mungu atatusaidia. Kwa hiyo niwaombe wao watulivu, wawe wastaarabu, na mimi nawapenda sana washabiki wa timu ya Pamba na washabiki wengine. Tumpe nafasi kocha, benchi la ufundi wafanye vizuri, ndio maombi yangu, na washabiki mshangilie kwa wingi sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga kisasa zaidi, hatuwapi mkononi. Kama bonus wakifanya vizuri kwa mujibu wa makubaliano wanaingiziwa kwenye account. Kwanza matumizi yale yanakuwa mazuri na kuliko kukaa na hela mkononi. Lakini bonus ipo, hata wakitoka draw bonus ipo, hayo tutaeleza baadaye, lakini unielewe kusema kwamba kila kitu kipo wala hakuna shida. Na mishahara yao wanapata kwa wakati, hakuna mtu anadai.
Mwenyekiti huyo ambaye pia ni naibu meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza amewaomba mashabiki kuiunga mkono na kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho kutwa Jumamosi dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba ili wapate ushindi.
Siku ya Jumamosi saa 10 kamili kwenye uwanja wa CCM Kirumba kutakuwa mechi ya ligi kuu kati ya timu ya Pamba Jiji na timu ya Dodoma Jiji. Sisi tunaita kama ni dabi ya majiji mawili. Utashangaa kuona dabi kwa sababu yenyewe ni Dodoma Jiji, sisi ni Pamba Jiji. Ni mechi ambayo ni kubwa, ni nzuri, ambayo ina mvuto wa hali yake. Na kama unavyoona sisi tulitoka draw mechi ya kwanza, wenzetu walipoteza. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu na ni dabi kama nilivyosema ya majiji, na itakuwa ni mechi nzuri. Ombi langu kwa Watanzania wote wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa CCM Kirumba kuweza kuishangilia Pamba Jiji ili iweze kufanya vizuri na kujiongezea point 3 kwenye msimamo wetu wa ligi na tuweze kujiweka vizuri ili kuweza kushinda mechi zilizoko mbele.
Baadhi ya mashabiki wa soka jijini Mwanza akiwemo Dismas Kimaro na Tobias Marwa wameshauri uongozi wa timu hiyo kufanya maboresho kwenye kikosi hususan eneo la ushambuliaji na kiungo, huku wakiwaonya kutojiwekea malengo makubwa ya kuwania ubingwa.
Mimi naitwa Gismat Anaeli Kimaro au kwa jina maarufu Rocky. Timu yetu ya Pamba ina mapungufu mawili makubwa. Tuna washambuliaji ambao wanaweza kuipa timu matokeo kwa sasa hivi, kwa sababu namba 9 anapata shida sana kupata mipira ambayo yeye anatakiwa amalizie pale mbele. Kwa hiyo timu hii kama ya wananchi wa Mwanza, mimi ningeshauri kwamba wasajiliwe wachezaji wengine wawili wenye uwezo wa kupata mipira na kufanya kile ambacho striker anatakiwa afanyeje, akimalizie pale mbele. Na katikati vile vile mipira haiendi mbele. Kwa hiyo tusipofanya hivyo tuna hatari ya kurudi kule tulikotoka. Yaani tuende tu na malengo kwamba mwaka huu tubaki kwenye top, labda top 5. Lakini kusema kwamba eti 4, yani tupate timu ambayo inaenda kushiriki michuano ya kimataifa, hapo tunajidanganya. Tusiwape moyo kwa sababu lazima tuwe wa kweli kwa timu tulionao bado. Kwa hiyo tunaomba tutafute na kupambana, tutafute wachezaji ambao wataibakiza timu ligi kuu. Sio kwamba ni timu ya kwenda kuchukua ubingwa, bado hatujana timu ya kuchukua ubingwa au ya kwenda kwenye top 4, hapana. Lakini kuanzia 10 mpaka 8 hapo 7 tunaweza kuwepo.
Kwa majina naitwa Tobias Chacha Marwa. Minong'ono ni mingi, mashabiki wanadai timu bado haijapaa level.
Kocha naye wanamlaumu, wanasema kocha wachezaji hawapangi jinsi ipasavyo. Kuna maoni mengi, kuna wengine wanasema kwamba kwanza kocha tumpe muda, wengine wanasema viongozi ndio hawajakaa sawa. Kwa mfano mimi niliona kama mchezaji kama George Mpole alikuja akatambulishwa siku ya Pamba Day, lakini hata kwenye mechi hatumuoni. Unajaribu kuhoji, ilikuwa ni maneno tu alikuwa anatuzuga au ni nini? Kwa sababu kama mechi ya Prison George Mpole hakucheza. Na kitu kingine kwenye mechi ya Pamba, timu ya Pamba, kitu ambacho nimekiona pale mbele hatuna mfungaji, striker pale hatuna. Ukija upande wa pili hapa kiungo, tunatakiwa tuongeze kiungo. Yaani ni mambo ambayo viongozi wanaweza kukaa sehemu moja wakajadiliana, wakamshauri kiongozi nani kocha, ili waweze kuangalia kwamba ni sehemu gani ambapo pana upungufu ili waweze kuweka. Kwa mfano tayari dirisha limeshafungwa. Sasa ni namna viongozi wakae waangalie sasa ni namna gani wanafanya ili tuweze kupata timu ambayo ni bora.
Mazuri huko ugenini watawezaje kushinda viwanja vya wenzetu? Hapa wanatakiwa walete matokeo mazuri ili mashabiki nao waweze kunini kuingia uwanjani.
Kuwapa sapoti,
Yani kile wanapojitahidi hapa washinde, kama timu zingine zinavyojitahidi, ili wananchi wa Mwanza waunge mkono, wajitahidi wapate matokeo mazuri hapa Mwanza.
matokeo tupate nyumbani, tusipoteze pointi nyumbani.
Mimi ni Timo Thurugoe na hii ni Mwananchi Digital.